Mwanasheria lakini pia mjasiriamali kutoka nchini Nigeria, Chioma Ikokwu, ebana aka yake ambaye anasomeka kwamba ni Chioma Goodhair, ebana ameshindwa kuzuia hisia zake na kudai kuwa mwanamuziki Diamond Platnumz ndio mwanaume pekee ambaye alikuwa na mvuto kuliko wanaume wengine kwenye harusi ya Jux pamoja na Pricilla. Pale ni JP 2025 ndio jina ambalo lilikuwa linatambulishwa pale Nigeria kwenye harusi hiyo ya Jux pamoja na Pricilla. Aliweza kusema maneno haya kwamba siwezi kusema uongo, Diamond Platnumz aliwakilisha vizuri sana wa Tanzania hapa Nigeria. Diamond Platnumz aliwazidi wanaume wote wa Kinigeria kwa kila kitu, yani kuhusiana na swala zima la mvuto, kupendeza, hata pia matumizi ya pesa. Aliyesema maneno hayo Chioma Ikokwu. Lakini pia kama inavyofahamika kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa zaidi East Africa, lakini pia Afrika kwa ujumla. So moja kati ya vitu ambavyo pia vimeonekana kabisa kuendelea kutrend ni mwanadada huyu kumzungumzia Diamond Platnumz kwa uzuri kwamba ni moja kati ya watu ambao waliwakilisha poa zaidi kwenye ile harusi ya Jux pamoja na Pricilla. Ebana, Nigeria kama vile ilizizima kwa time fulani hivi baada ya Diamond Platnumz kuweza kufika pale, lakini pia hata the way ambavyo walitumia pesa za kutosha. Ebana, kwa kweli kama mdau wa burudani uko na mtazamo gani? Drop comment yako kwenye uwanja comment hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Unaweza kuniita Askofu Masero on this one Tanzania risi ngozi fulani hivi nyeusi, mdogo mdogo ndio mwendo chao ndio skendo gomvi ndio pendo, tunazidi kusema kwa matendo. Until next time, bye bye.